Mtafuteni mtu anayeuza, akipatikana mteja muuze, na mimi nitakuwa msimamizi ili kila mmoja akafe na chake kweli kweli.
Ndio maana yake, ndio maana yake. Umeelewa?
Kwa ina maana hamna hata kufuata sheria.
Sheria ya nini wakati mzee alijenga kwa nguvu zake?
Sheria za ardhi na hati miliki.
Ardhi ya nani? Sisi tunauza, utakuwa na karizi tena hapo. Tuchangamuke sasa hivi mzee kashasema mzee analeta ubishi huyu.
Aleti bishi bwana.
Mimi sijaleta
Sikakuuliza.
Sasa utaulizaje swali lenye jibu kabisa wazi wazi?
Kauliza.
Sheria nani mzee kajenga
Sijabisha hapo.
kajumba si hapa kako kauzwe kana kila kitu haka. Umeona? Sheria.
Na wewe Senga, kesho nakupa amri kwamba ufute fute yote haya maandishi yaliyokuwa.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni na usiku nafuta.
Basi.
Nafuta tu mheshimiwa.
Basi na pembe. Kuanzia kesho hapana kutembea na rungu maana mko katika hali ya
Anabisha kana bisha.
Habisi.
Unabisha.
Sasa mkigawana wakati wa mnagawana hela na wewe una rungu hiyo.
Unabisha.
Huwezi kuwadunda wenzio ukachukua zote.
Ndio maana yake.
Si kwa ajili ya usalama.
Salama. Analeta jeuri huyu.
Huyu aleti jeuri kaelewa.
Aleti jeuri bwana wewe, sana uliza tu.
Sasa habari ndio hako mzee si ndio?
Sasa tumeelewana.
Hapo sawa.
Lakini mdogo anachukua
Unabisha. Useme tu.
Sibishi.
mdogo anachukua kidogo, mkubwa anachukua pakubwa.
Umewasikia mzee? Mzee umewasikia?
Mnagawana sawa.
Sawa kwa sawa.
Sawa kwa sawa.
Maana yake.
Mimi nikanyoe kung'oa patauma.
Twende zetu, twende zetu. Hawo.
Na wewe. Hayo. Ndio maana lione hilo. Ndio maana limenani. Wewe kibele wapi nyuma?
Ni nini?
Nasemaje wewe? Mpaka tena huyu mzee kidogo kanibia hii sehemu. Lakini uwanja mzee wenu ulikuwa mpaka hapa. Ila kutokana nini hapa hamna tatizo. Pale.
Wapi?
Mpaka hapo kwenye miti hiyo, miti hapo.
Miti hapo.
Ndio migolito ndio pale. Hapo kwenye choo pale.
Hapa napokwenda hivi ndio hivi miti ya huko.
Nakwenda huko.
Unaona
Na huko nani?
huko kwa kuna mtu fulani huko wa Kiarabu ana wake saba.
Kule jamaa naye.
Na huku mwisho wake imekwenda huku umeona? Hapa hapa
Mpaka kule.
Okay.
mpaka usawa hapa.
Sawa sawa.
Hapa ndio mwisho wake hapa.
Na huku
Huku kuna jamaa fulani wa Kiarabu ana wake saba, yeye leo analala huku kesho huku huku. Kwa hiyo huku mwisho wake hapa.
sasa bwana mkubwa.
Hapa hapa.
Mimi tukae na bonge tuongee kidogo.
Hamna tabu, njoo.
Jamani ndugu zangu, twende basi kidogo tuongee. Bonge.
Jamani sasa tuongee, kila mtu achukue cha kwake mapema hapa.
Sasa karibuni jamani, njoo tuongee basi.
Mimi ndo baba yao wa hiari, baba yao usia aloniachia kwamba akifa kama hawataelewana wauze wagawane, kila mtu afe na chake.
Unyose hapo.
Amesemaje?
Usia.
Usia. Sasa nachoomba kitu kimoja, tuelewane. Tutaondoka hapa. Tutakwenda mpaka kwa mwanasheria wangu.
Kumbe kamurorongo karefu. Mimi nilijua kechi hapo hapo.
Soma Tembei na hela. Tukitoka hapo tukishandikishiana, tunaenda benki na wapeni hela yenu.
Ndio wezi wa kisomi wote anavyotumia kama huyu. Si wenyewe tushazoea. Unakwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, kutoka kwa mjumbe, mnaenda kwa afisa mtendaji, mnagawana chenu bia.
Ngoja bonge nikwambie. Sasa hivi dunia imebadilika. Hii nyumba zaidi ya mamilioni. Mimi nadhani ni kitu kidogo tu. Tuache maneno, twendeni kwa mwanasheria. Tukitoka hapo tunaenda benki moja kwa moja. Hamna.
Huyu hapa huyu anataka njia ya mkato. Anataka hela za haraka haraka tu.
Karungu
Ndio.
Huyu mvivu ashindwa kufanya kazi kutegemea pesa za ofisi.
Kweli kweli.
Kama mmekubaliana, twendeni tukaanza kufanya hizo process. Hela yenu inatoka leo hii.
Twendeni basi kama leo leo hivi.
Twendeni.
Tuko wazi.
Twendeni.
Tuko wazi. Ushavunjika.
Tunaingia kwenye kagari kako.
Huyo ndugu ushavunjika.
Tuko free, tena free. Lakini anachokitafuta na anachokitaka kinakuja kwa spidi na kasi na mbio.
Twendeni. Kweli. Kagari huyu.
Wewe subiri tu utaona.
Atakoma mwaka huu.
Wewe nafikiri hiyo pesa hiyo.
Breti kama simu. Tumebaki wenyewe wanaume. Keso mbili. Mbili. Kachenji kwa fungua open. Ehe. Ehe. Cheers, cheers kwanza, cheers. Cheers.
Jikoni.
Unataka kuagiza nini kwani?
Mbuzi.
Mbuzi mzima?
Mzima.
Bwana mbuzi mzima shilingi ngapi? 40,000. Haya, leo kazi ipo leo. Kazi ipo leo. Sawa, muletee bwana. Sawa eh? Muletee.
Subiri na ndizi.
Ndizi kiasi gani?
Mkungu mzima.
Mkungu mzima?
Tena.
Hey, eti mkungu mzima shilingi ngapi? 60,000. Ya bwana we. Sawa, muletee, tutafanyaje? Muletee bwana.
Pia sala leo pesa makaratasi.
Kweli. Najisikia kama vile naingia kwenye makaburi. Kumbe kaleo kangu.
Pia. Mimi bia moja bwana haitoshi.
Bia moja moja hazikutoshi? Unataka nini?
Ningepata kama kreti.
Kreti?
Tunaona
Kreti ngapi?
Nitaje hapo nikipata kreti tatu.
Wewe unajua hii kreti tunamaliza ya nne.
Moja moja matumizi jamani.
Kweli kweli. Sio mbaya. Waiter.
Dada njoo.
Waiter. Hebu lete kreti nne. Naomba mwana mama za kesho.
Kesho mimi bia nyingine.
Sawa, lete kreti nne.
Kreti moja kwani bei gani?
6,000. 28,000. Kreti nne shilingi ngapi?
Kreti moja hiyo 28,000. Kwa hiyo kreti nne naomba tu nipe kama 200,000.
200,000? Jamani, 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 nakufa bila kuonekana leo hii. Kreti nne 200,000. Moja 28 dada. Lakini hakuna katatizo la azizi.
Dada nenda basi.
Tuko pamoja. Muletee, muletee nakupa. Yaani leo kazi. Hani.
Mama Anita, mrefu kidogo mnacha kitu 3 mita, nipande kama maji kwa tapu kutoka kwa mita. Tabia zake za ndani, ngozi yake laini, rangi ya lami, macho akicheki na ndani ya jinsi yake, mahaga size yake, anipeleke kwake, aishi kwa mamake, kila mande mwamshe ngware ni mange, mate, mate. Mtoto mzuri kwangu asiwe malaya, mtoto mzuri hataki
Nifungulie hapo.
kwangu aoni haya, tukimaliza kitanda yangu tunanuka shawa. Mtoto amesimama sita, naitwa Lima Mama Anita, mrefu kidogo ameacha kitu 3 mita, nipande kama maji kwa tabu kutoka kwa mita, mdogo mdogo aweza nitingishia, nikiwa nyuma yake za dhani mimi ni mkia, imagine tu amefanya nikajimwagia, na anacheka akimwambia nataka kumti, akipita base kila mtu anamuita auntie, tabia zake za dhani.
Iwe
Hiyo 25,000.
25.
Yeah.
Hebu nichukue.
Hapo eh. Amekupendeza. Bei gani yako?
Hiyo 25,000.
Hii 15.
Yeah.
Endelea kuchagua, endelea kuchagua, usijali. Endelea kuchagua, endelea kuchagua.
Naomba na ile pale nguo ya njano. Eh. Nishie na sketi ile pale.
Ile bukta sketi.
Sketi haya ya nyuma huku hiyo eh.
Hapa naona kama kidogo kiuno.
Kiona?
Eh.
Hata mdogo wangu si anaweza kavaa.
Ah, sawa sawa.
Eh.
Mwambie kufungia zinatosha bwana, ndio kanifilisi.
Ah. Bado.
Mpaka kaduka kazima.
Asa pesa hii kiatu bado viatu. Naomba anti ndio. Sogea hivi.
Hii 39.
Hamna kubwa yake. Hamna. Basi ingia hichi hii ina vaa 41.
Hiki
Eh.
Kufungie.
Nifungie basi alafu hizi mbili ndo hazijalipwa eh.
Hizi bei gani?
Hii 20,000. Sketi 25.
Jumla 45.
Yeah.
Nifungie pamoja. Ndio.
Hai.
Sasa hizo nyingine wanarudisha mfukoni za nini bwana? Anachukua na viatu.
Ana viatu. Wewe chukua tu. Ponda mali kufa kwaja bwana.
Anti umesema bei gani hichi kiatu?
20,000.
20,000.
Ah, nifungie na hiki.
Sema kaela bwana kana hata samani kana mongonyoka tu.
Si matumizi bwana.
Eh, kweli.
Nifungie, weka ni.
Sasa tukasahau mwenzangu kaingia kwenye shimo. Unacheka unadhani mazuri. Hebu nicheke kabisa. Haya kweli. Haya. Hivi hela nyingine ulinishikia jana?
Unajua sitaki kuleta ujanja sawa?
Eh.
Alafu nishakwambia na 600,000 za watu nadai.
Sita.
Nimechukua nguo.
Umekopa nguo? Eh.
Mwenyewe ananisumbua kweli lake.
Kweli, lakini ujue sasa hivi hela zenyewe naona zimeisha hizo. Lakini usijali, kuna kajumba kengine tutaweza kuuza labda.
Umesikia mtani, kama hela zimeshaanza kuishia kwa kweli kwangu utaondoka.
Eh?
Kwangu utaondoka.
Wewe ulisema tutakuwa wote pamoja.
Kwani nitakaa na mtu ambaye asiyeko na hela?
Sasa hela tutauza kajumba kengine.
Sasa mpaka ukiuza, ina maana ukiuza ndio urudi tena hapa nyumbani.
Ah. Sasa hivi mimi
Wewe angalia chumba kama hiki nalipia bei gani nyumba?
ni kweli cha gharama hichi. Lakini sasa hivi niende wapi unafikiria? Tukae tuvumilie kajumba kengine tukiuza kale. Tunaendelea kulala zetu.
Tena usitaki kabisa, usitaki kabisa kunichanganya akili yangu sawa?
Sasa wewe unafikiri kama siku ile tulivyotoka auti, wewe unaagiza kreti 4 za bia zote umekunywa pale. Mbuzi mimi najua utaagiza vipande vipande, unaagiza mbuzi mzima. Ndizi unaagiza mkungu mzima. Hebu fikiria hizo hela zinakwenda kwenda vipi hapa?
Kwani wewe hujui sema starehe gharama?
Ni kweli starehe gharama, lakini kwako da imekuwa gharama kweli.
Sikia bwana, kama wewe pesa imekuishia hapa nyumbani kwangu utatoka. Kachukue nguo zako uondoke.
Hapana bwana, usifanye hivyo.
Ah?
Tutauza kajumba muda si mrefu.
Mimi naishi kwa kutumia pesa. Wewe bwana, kama hela imekuishia utoke hapa kwangu.
Eh?
Wapishe wenzio waje wenye hela zao.
Ha? Wewe si ulisema tutakuwa wote?
Bwana, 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 naomba uinuke bwana.
Eh?
Kachukue nguo zako uondoke.
Pale pana shilingi 20,000 pale, si tunaweza tuka
Ah, hizo 20 acha hapo po. Ziache pale pale ulipoziweka.
Hazikuhusu. Wewe ondoka kama ulivyokuja.
Haiwezekani,
Tena zile nguo zako za maana ziache, atakuja kuvaa mwenzio.
Mimi sitoki, nyumba ya baba ile tumeuza.
Nakwambia utatoka. Inuka, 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 toka, toka, toka. Tena toka, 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 nitakuitia mwizi sasa hivi.
Usinitie.
Sasa hivi nakwambia.
Sasa hela zote tulizotumia zile.
Mimi naomba utoke. Toka. Moja, unatoka utoki.
Mimi nitatoka lakini nafikiria sasa.
Mbili, unatoka utoki.
Bado nafikiria kwanza.
Tatu, unatoka utoki.
Toka, mimi natoka, toka.
Nakwambia.
Eh?
Bwana. Bwana. Bado hata ukihesabu mara 100 100 zirudi tena, zimeshaisha hizo bado chache.
Kwa hiyo zinatakiwa bando ngapi? Tuongeze ngapi sasa sema?
Nimezungumza tangu asubuhi bwana. Nimesema bando mbili.
Bando mbili dukani ni kidogo, huu ni msimu wa ujenzi. Sema bando 10 au bando 20. Usihela isikuume, imekuja kusunguka kufanya biashara bana. Kuna bati zinatakiwa ndoo za nani za rangi, alafu na waya mesi
Kwa hiyo
na nini tena? Kuna Dudukila?
dudukila. Blashi.
Blush. Ah. Roller zile.
Naona basi itatosha.
Twende hatua kwa hatua. Basi umepiga hesabu zimeenda sawa?
Tangu asubuhi nishapiga.
Biashara inatakiwa na mahesabu.
Ndio maana yake.
Bila mahesabu tunacheza patapotea.
Wanasema mali bila daftari hupotea bila habari.
Bila habari.
Halo halo.
Aha. Sasa bana, basi ngoja nifanye hivyo.
Mimi naamini
Ngoja nichukue kipika hapo hapo, nitimue mbio mara moja, tulete mzigo tuendelee na kazi. Yule dogo yule.
Ah, yule mwache basi.
Asituletee ubwege sisi.
Bana
Yeye anataka vitu vya mteremko.
Unasikia bwana? Yeye bwana kwa kweli. Yeye bwana siku zote mimi nasema kama anajua huku, mwenzake anajua huku. Umeelewa vizuri?
Alafu wewe toka tumepata ule mzigo, umewahi muona?
Aonekana hapa anjichana tu.
Lakini ukitaka kumuona, nenda bar, nenda disco, grocery, nenda gesiti, nyumba za kitalii, za kulala wageni, za kulala wenyeji, na za wenyeji zipo.
Grocery, na nyumba za kitalii, nyumba za kulala wageni, nyumba nyumba za Na nyumba za shughuli.
No, sasa ndio.
Unajua bwana?
Sasa hapo zinakuwa hela zinakuja zinaenda. Unaona bwana? Sasa tufanye hivi. Ile hesabu niliyokuambia kipindi kile unaonaje sasa? Maka miaka miwili sasa.
Ah, sasa hili
Ili ule mgao tusiingize pamoja, tuanze ujenzi. Tutangulie ile ploti ya kwako, tunapiga msingi.
Sasa.
Tunakuja kwenye ploti yangu tena, tunapiga msingi, hatua kwa hatua tunahamia huku, tunapanda kwa zamu kwa zamu zote zinapanda. Unaona? Ndio maendeleo bana.
Mimi nakwambia tulipofikia.
Baada ya hapo tukiona mambo yanatuendea vizuri tunafungua duka na lingine, alafu tuna usafiri. Unaona? Akili mjini. Akili maisha ya mjini sisubae. Kosa moja goli 100.
Na hicho ndio kitachomkuta bwana mdogo.
Bwana usiongee hayo, mwache.
Hicho ndio kitachomkuta bwana mdogo.
Huyo msahau, kitafanikishe mambo msahau huyo. Wewe ngoja niwahi nichukue nani?
Haya.
Usafiri, muda usiende. Sawa bwana.
Sasa kuchelewa bwana. Ni sumu ya biashara kuchelewa.
Sumu.
Wote tuwe pamoja tupige kazi. Hivi vichwa vile vyote vina nyota, kikipungua nyota moja hapa.
Okay.
Ah, kaka.
Nani? Nani? Wewe nani?
Kaka. Sasa hivi jamani. Unakaduka? Unakaduka sasa hivi eh? Aka ka kwenu?
Katumwa.
Mumependeza sasa hivi mnang'ara ng'ara.
Katumwa.
Aka ka kwenu?
Ah, sasa wapi huko nako kwenu?
Huko mlangoni.
Hebu simama kule.
Anauliza kaka.
Simama kule.
Kamejaza.
Mimi nataka kusema nani sio kichefuchefu.
Eh?
Atokea wapi?
Unasikia kichefuchefu? Unaumwa? Malaria itakuwayo. Umemeza kadawa?
Bana, mimi hapa tusibembele sana. Huyu Mimi sitaki kumuona kabisa kwenye macho yangu haya.
Nani huyu?
No.
Nani?
Nasema no discussion.
Mtu yupi sasa?
No compromise.
Yupi huyu?
Get out please. Toka wewe, sitaki kuona hapa.
Kaka, mimi mdogo wako bwana.
Mdogo wangu wa wapi?
Mtanga.
Nasema kwenda.
Hakuna kaka, hasira sana.
Mtanga ulikuwa unapita au?
Nasema hivi, usari nichafua roho hapa.
Nakuuliza ulikuwa unapita au?
Nimepata tabu kuwatafuta. Unajua muda mrefu.
Sisi ulikuwa unatafuta sisi?
Tulitoa tangazo wapi? Tulipotea sisi.
Baba hakuwa na nyumba tatu, alikuwa nayo ile ile tu moja basi.
Lakini si alikuwa na watoto.
Ulivyotutafuta mwanzo ndio tulimalizana. Basi.
Naelewa.
Tumechukua vyumba vyetu vitatu, sitting room na varanda.
Alafu mmejitahidi kweli.
Na tumechukua frame hiyo kuisha. Sawa? Nyumba ya watu hiyo.
Mmejitahidi kweli, mmejitahidi kweli kweli bwana. Mi wali muda mrefu.
Sasa mbona wewe unapenda kumbembeleza? Mimi hapa wazo langu linanijia hivi. Baada ya kufuata mabati sijui rangi, sijui na mimi nafuata polisi, wanajeshi, force hawa jeshi la kujenga taifa waje hapa.
Kuna nini tena?
Kuna nini sifujo zako unazozileta hapa?
Mi jamani sijafanya.
Huyu atauza na hapa.
Ondoka bwana, wewe utakuja kusema na hii nyumba yetu tumeyaulisi utauza.
Anasema ulisi na hapa.
Si uondoke sasa, nimemwambia ondoka bwana, sasa kukuona sisi.
Hakuna kaka. Mi ndugu yenu bwana mimi.
Unatudai nini? Tumekupa hela kidogo. Si tumegana sasa. Ah, nenda basi.
Sawa lakini
Kwa hebu ondoka bwana wewe.
msifanye hivyo bwana. Nyinyi wakubwa bwana.
Ah, sisi wadogo tu. Mkubwa yule alikuja naye siku zile ile bonge bonge ndo mkubwa na nyumba ndo kubwa.
We ndugu yako si yule bonge.
Nyinyi ndugu zangu wa damu kabisa.
Eh bwana, si utoke hivi wewe ukiambiwa nini mbona kuelewi?
Tuwe ndugu zako wa damu, we ndugu zako wa mchuzi, we ndugu zako wa maji, we ndugu zako wa sijui nini.
Wewe ndugu zako wale wewe.
Nenda.
Basi nilikuwa naomba mniongezee hata 300,000 nikafanye biashara bwana.
Ah!
Ha!
Ai salala. Yaani hiyo ni uhujumu, kudhulumu pamoja na yaani wewe jambazi wa amani. Wewe unafika hatua ha!
Hela zako umepeleka. Hela zako umepeleka wapi?
Hela zangu bwana zile
Zimetoroka.
Umepeka kwenye juisi, maziwa, manyonyi na nini sijui nini, mafuta ya nyonyo si nini, eh?
sikupata muongozo mzuri, wameniibia.
Ah! Mwongozo kukupa ile babu yule.
Kwa ulikuwa
Wameniibia.
Yule.
unazitumia bila katiba.
Hakukupa mwongozo. Hakukupa mwongozo.
Mwongozo nao bonge.
Wewe kazi ya hela ni kutumia pamoja na kutumia katika mazingira mazuri yanayotakiwa. Wewe mwaga mwaga hela alafu sisi ah. Sasa kwa taarifa yako unataka shilingi ngapi?
300,000 tu kaka nisaidie.
Tutakuongezea itakuwa wewe utachanga hela 300,000 na mimi 300,000 tu. Sawa?
Lakini ukawa ukijua kwamba asiyefanya kazi na asile,
Sasa hata mtoto mdogo.
kila mtu ataishi kwa jasho la kwake.
Hata
Bana mwache tukampe.
Si wewe ulizoea kuishi kwa jasho la baba?
mtoto mdogo.
Bwana tukampe.
Wewe unataka laki ngapi?
Anataka 300,000.
300,000 tu.
300,000.
Sasa 300,000 kwa maendeleo tuliokuwa nayo si nyingi.
Mbona itakuwa kidogo? Itakuwa kidogo.
Ni kweli kaka.
Bana wewe utatoa 300,000, 600,000 inatosha.
1,000,000. 500,000.
Wewe 300,000 na mimi 300,000, sawa?
Kweli kweli nitashukuru kweli kaka.
Haya.
Una
Sisi ndugu bwana.
Usina wasiwasi, tumekusamehe sana.
Sawa sawa.
hivi chumba unacho unalala kwa jirani?
Nitashukuru kweli kaka. Kachumba nyinyi mkinipa hizo.
Maana tukupangie chumba kabisa, sio hela hiyo hiyo ndio chumba hiyo hiyo kila kitu hiyo hiyo, eh?
Kachumba kama mtanipangia nitashukuru zaidi.
Na hela ya kula hoteli unayo?
Nitashukuru kweli kama mtanipa kabisa.
Nauli.
Nauli katika hiyo 600,000 itanitosha nauli huo.
Atakuongezea tu.
Sawa, nitashukuru kaka zangu bwana. Vipi lakini
Basi subiri hapo hapo.
Kaa kwenye kiti.
hapa
Kaa tupumzika, wewe ndugu yetu kabisa na
Subiri hapo hapo.
sawa.
una heshima.
Subiri hapo mtoto mzuri.
Sawa.
Mtoto mzuri, subiri hapo hapo.
Mwenye nidhamu na heshima.
Sawa. Sawa, wameendelea kweli kweli bwana. Mimi nilitumia ovyo. Mungu akupe nini Makimuga. Jamani vipi kaka?
Ah, hamna siasa.
Usijali.
Hapo ni kina baba na batu zenu sogeni kidogo hapo. Hapo magari yanapaki hapo, makwama, baskeli.
Umezihesabu hela vizuri? Pembe, umezihesabu vizuri hizo? Mimi nimehesabu. Kwa umesema nataka
300,000 mmesema mtaniongezea.
300,000. Aha. 300,000 na ile ya chakula, afu ya gesti, chumba, kula hoteli na
Kagesti.
Sasa mimi bwana,
Ukauze